Asifiwe. Leo ninakuja kuzungumza kuhusu urejesho. Wiki yote nimekuwa nikitafakari kuhusu the restoration. Bwana apewe sifa. Na nimekuwa nikiambia Mungu lazima kukuwe na restoration katika nyumba ya Bwana. There must be a restoration in the house of the Lord. If you want to go to another levels, if you want to see Jesus working miracles, if you want to be a church with a different, there must be a restoration. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kukuwe na urejesho na tutamuona Bwana Yesu. Wale hatukuwa pamoja nao last Sunday, nilikuwa naongea kuhusu utukufu wa Bwana. Na leo nazungumza kuhusu urejesho wa utukufu wa Bwana. Kanisa alikuzaliwa kwa likiwa la baridi. Kanisa alikuanzishwa likiwa ni kanisa confused. Kanisa alikuanzishwa likiwa halina nguvu. Kanisa alikuanzishwa likiwa haina impartation. Kanisa la Kristo lile alianzisha, aliacha nguvu za kuendelea kutenda ishara, maajabu na miujiza. Na kanisa hili, tamanio la moyo wangu nilikuwa ni kanisa la kiroho, kanisa ambalo liko na ishara, liko na maajabu, liko na mambo makubwa inatendeka, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo aliacha kanisa ili likaweze kuwa na nguvu. Haleluya. Kanisa liliachwa na likaambiwa ya kwamba, na Yesu akasema, ninajenga kanisa langu na milango ya kuzimu halitalitikisa. Wapendwa, tukitaka kuona kanisa ambalo halitingizwi na nguvu za giza, ni lazima tuamue kurejeshwa mahali ama nafasi ya kanisa. Haleluya. Last Sunday tulikuwa tunasoma vijana wa Eli wale ambao hawakuwa. Nitarudi kidogo nyuma ili muweze kujua tuko mahali wapi. Tulikuwa tunasoma 1 Samuel chapter 2 verse from verse 11 to 17. Tuweke hapo. Tulisema tukisoma kitu tunahakikisha at least tumepata point. 1 Samuel chapter 2 verse 11 to 17. Tupatie kwa sababu ya wale hawakuwepo na kwa sababu ya wale wamesahau kidogo. Then Elkanah went to his house at Ramah, but the children ministered to the Lord before Eli the priest. Now the son of Eli were corrupt. They did not know the Lord. And the priest's custom with the people was that when any man offered a sacrifice, the priest's servant would come with a three-pronged fresh hook in his hand while the meat was boiling. Then he would thrust it into the pan or kettle or cauldron or pot, and the priest would take for himself all that the fresh hook brought up. So they did it in Shiloh to all the Israelites who came there. Also before they burned the fat, the priest's servant would come and say to the man who sacrificed, "Give me meat for roasting to the priest, for you will not take boiled meat from you but raw." And if the man said to him, they should really burn the fat first, then you may take as much as your heart desire. He would then answer him, "No, but you must give it now. If not, I will take it by force." Hawa ni wana wa Eli. Kama haijatengenezwa nyama, watachukua kwa mabavu. Hawataki ibada, hawataki sacrifice ama dhabihu itolewe jinsi inafaa kutolewa. Wanasema tupewe sisi, kwa sababu wanasikia ni wana wa nyumba ya Mungu. Therefore the sin of the young men was very great before the Lord, for men harbored the offering of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ufupi, hawa ni wana wa Heli. Heli alikuwa kuhani na Heli alikuwa na wana wawili tu, Phineas na Hophni. Hao ndio tunatajiwa kwa Biblia. Na maandiko inasema hawa watoto walikuwa corrupt. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watoto walikuwa wana wa kuhani na walikuwa wamepewa hata jukumu ya kufanya ama ya kutoa dhabihu, to offer sacrifice. Lakini maandiko inasema these children were corrupt. Hallelujah. Nilikuwa naangalia the characters of these people na nikaona these people were really rebellion. Walikuwa waasi. Wana wa Heli ambao ni priest walikuwa waasi, rebellion. Nilikuwa nachambua mioyo yao, nikaona watu walikuwa rebellion. Walikuwa kwa madhabahu, walikuwa wameachiwa nyumba ya Bwana na baba yao, lakini walikuwa rebellion. Nikawa na tafakari kuhusu maisha yao na vile walikuwa, nikana kwamba walikuwa katika nyumba ya Bwana but they didn't know God. Kuna watu wako kanisani lakini hawajajua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ni wana wa kuhani, lakini Biblia inasema they didn't know God. Hawakumjua Mungu. Walingetoa sacrifice, wangetoa sadaka zao, pengine wangeimba, lakini hawakumjua Bwana. Unajua, this week nimekuwa ninatafuta kuepa hili neno, lakini kila wakati linanikujia. Najaribu kusoma kitu kingine, najaribu kukaa kimya Mungu anizungumzie, mpaka asubuhi nikarudi kwa hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua bado hatujakamilika. Nikajua bado Mungu anataka tukamilike. Nikajua bado Mungu anataka kutusaidia. Nikajua Mungu ameona kitu katika nyumba hii. These people were the children of priests, but Bible says they do not know God. Unaweza kwenda kanisa na uwe hujui Mungu. Unaweza toa sadaka na uwe hujui Mungu. Unaweza imba na uwe hujui Mungu. Unaweza kuwa hapa na uwe hujamjua Mungu. Haleluya. Nikawa ninatafakari kuhusu hawa watoto na nikakuja kujua ya kwamba these children were never faithful. Hawakuwa na uaminifu wowote. Haleluya. Na nikajua hata katika maisha yetu kuna wakati mwingine hata hatukui uaminifu. Pengine umetumwa kitu, acha nichukue mfano kidogo hapa. Unaweza pewa kitu na mtu, ama uambie na mtu, chukua 100 hii uniletee mkate. Kuliko ulete mkate na change, unaweka change ni yako, unapelekea mtu mkate na unajifanya umesahau kabisa. Unfaithfulness in the house of the Lord. These children were never faithful. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikaona wakati wanaambiwa ngojea dhabihu ikamilike, unajua walikuwa wameruhusiwa ya kwamba nyama zikiwa zinachemka, kuna kitu walikuwa wanaita flesh hook. Wangechukua hiyo hook, uhuku hizo nyama uingize hook, pengine ni kama fork lakini iko na meno marefu, yaani uingize hiyo hook, nyama zile zote zitatoka, zitakuwa ni zako. Ulikuwa unapewa nafasi hiyo. Lakini hawa wana pamoja na hiyo walikuwa wanasema hapana, nataka hata kabla hata sijafanyiwa hiyo vitu, mimi nataka zangu. Nikakuja kuona hawa watu walikuwa greedy, walikuwa na tamaa, walikuwa watu hawatosheki hata na kile wanapewa. Haleluya. Unajua hivi, ukienda kwa harusi ama ukienda kwa sherehe, kuna watu hawatosheki. Haleluya. Unaweka chakula yenye hata huwezi maliza. Tamaa. Haujui hiyo? Leo nataka ujue. Tunaweka chakula ambaye unabeba mpaka ikimwagika. Kwa sababu ya tamaa Kile kiko ndani yako, unaenda unakula, unakuta ni nusu umekula, hiyo ingine utapeleka wapi? This is a spirit of greed. Ni roho ya tamaa. Hawakuwa wanatosheka na chenye wamepewa. Hawa wana nikawa ninawahurumia kwa sababu dhabihu zilikuwa zinatolewa kila wakati, lakini pamoja na hiyo hawakuwa wanatosheka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaona ukweli walikuwa watu ambao ni wanatamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema walikuwa wanaongojea wanawake, wanaongojea kwa mlango la hekalu, wana wanajisi, wana ambao wako kwa nyumba ya Mungu lakini wanatenda dhambi na waogopi Mungu, hawaogopi kuhani baba yao. Huyu kuhani hakuwa kuhani wa mbali, alikuwa tu ni baba yao, lakini hawana aibu, hawana adabu, hawaogopi baba yao, na hata Mungu akiwa mbinguni hawaogopi. This is wicked people. Hawa ni watu wabaya, huwezi waweka nafasi zingine, kwa sababu at the end of the day unakuta waliangamia kwa vita. Bwana Yesu apewe sifa. These are wicked people. Genesis chapter 39 verse 9. Wacha nikuonyeshe kijana ambaye aliogopa Mungu. Alafu tuende kwa neno la siku ya leo. Nakumbusha wale hawakuwa hapa kile tulikuwa tunasoma. There is no one greater in this house than I, nor has he kept back anything from him but you, because you are his wife. Now then, I cannot do this great weakness and sin against God. Huyu ni Yusufu akiwa kwa nyumba ya Potifa. Maandiko inasema mke wa yule mjeshi alipokuwa akitaka kulala naye, huyu kijana alimwambia, siwezi weza kufanya kazi ama dhambi ya aina hii mbele ya Mungu wangu. Ni wakati mwingine upi mara kwa mara, kwa sababu unaona mchungaji hayupo, unaweza fanya kitu. Huyu alisema siwezi fanya uovu, wickedness, uovu wa aina hii mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizi vitu wapendwa, ndivyo vimezuilia uwepo wa Bwana katika nyumba ya Mungu. Haya mambo unaona yako na hawa wana wa Eli. Wana wa Eli hawakuwa watu wanaenda kukunywa pombe kwa club. Wana wa Eli hawakuwa wanaiba disco. Maandiko inasema, haisemi hivyo. Hawa wana walikuwa katika nyumba ya Bwana, tena kwa madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakafanya Israeli ikashindwa, wakafanya utukufu wa Mungu ukaondoka katika nyumba ya Bwana. Na asubuhi ya leo nimekuja kusema ya kwamba Mungu ataturejeshea utukufu wa Bwana. Hakuna tofauti ya Phineas na Ofni na kanisa la leo. Pigia Yesu makofi. Hakuna utofauti mkubwa baina ya Ofni na Phineas. Tunaweza ona Phineas walifanya hayo mambo, lakini tunayo ya maumuhumu, yako kanisani, yako kwa madhabahu, yako kwa viongozi, yako katika nyumba zetu, yako hata katika taifa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo ninaomba ya kwamba Mungu aweze kurejesha utukufu katika nyumba yake. Mungu arejeshe utukufu katika nyumba yake. Wakati wa kucheza mchezo wa dini umekwisha. Wakati wa kucheza mchezo wa kanisa umekwisha. Tunataka kumuona Mungu. Tunataka kuona mkono wa Bwana. Tunataka kuona ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yetu. If God is a healer, let him heal us. If God is a deliverer, let him deliver us. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia Exodus chapter 40 from the verse 34, 36 hapo, utaona ya kwamba baada ya Musa kutengeneza hekalu, akaweka everything into place. Akaweka wakuhani mahali wanafaa, vyombo mahali vinafaa, kila kitu akaandaa. Maandiko inasema ya kwamba and the glory of God come down.
Exodus chapter 40, 34 and 35. Musa alipoandaa hekalu, Musa alipomaliza kufanya kazi yote, ndipo utukufu wa Mungu ukashuka. Then the cloud covered the tabernacle of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Verse 35. And Moses was not able to enter the tabernacle of meeting because the cloud rested upon it and the glory of the Lord filled the tabernacle. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuandaa, whenever the cloud was taken up from the above the tabernacle, the children of the Israel would go onward in all their journeys. Wakati Musa alimaliza kuandaa hekalu la Mungu, wakati aliweka kila kitu in order, maandiko inasema na utukufu wa Mungu ukashuka kiasi ya kwamba angeliweza kustahimili. Utukufu wa Mungu uko wapi katika nyumba ya Bwana siku ya leo? Haleluya. Ni kwa sababu ya dhambi kama hizi za Phineas na Hophni. Haleluya. Angalia Second Chronicles chapter 7 and verse 1 and 3. Maandiko inasema hivi: wakati Suleiman amejenga hekalu kwa miaka nyingi, akaandaa kila kitu, akaweka waimbaji katika nafasi yao. When Solomon had finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the temple. Baada ya Suleimani kuomba, kwa sababu gani? Amemaliza kuandaa hekalu, amemaliza kujenga, akaweka kila kitu katika nafasi yake. Maandiko inasema alipomaliza kuomba, moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba hiyo dhabihu, na utukufu wa Bwana ukajaa katika nyumba yake. Hivyo ndivyo kanisa linafaa kuwa. Verse 2. And the priest could not enter the house of the Lord because the glory of the Lord and filled the Lord's house. Makuhani hata walishindwa kuingia katika hekalu. Yaani imagine uwepo wa Bwana ushuke mahali hapo, pastor ashindwe kuingia mahali hapo. Hivyo ndivyo inamaanisha. Na hiyo ndio kanisa Mungu anatazamia tukue hapo, ya kwamba utukufu ujae katika nyumba yake. Verse 3. When all the children of Israel saw the fire came down and the glory of the Lord on the temple, they bowed down their faces to the ground of the pavement and worshipped, praising the Lord, saying, For he is good and his mercies endureth forever. Utukufu wa Bwana, wapendwa, ukijaa katika nyumba yake, wengine hatutastahimili. Maandiko inasema utukufu wa Bwana ulipoanguka ama ukashuka katika nyumba yake, watu walianguka kifudifudi, watu walimsifu Bwana, watu walimwabudu Bwana. Na huu wimbo haukuwa mrefu sana. Wimbo huu walikuwa unasema, and his mercies endureth forever. Our God is good and his mercies endureth forever. Vinanda ilikuwa ikipigwa, vinubi ilikuwa mahali pale, masese ilikuwa mahali pale, gitaa ilikuwa mahali pale. Walikuwa wanasema, our God is good, our God is good, our God is good, and his mercies endureth forever. Hallelujah. Hiyo ndio kanisa tunatazamia kuona hapa. Kama hakuna utukufu wa Bwana, tutakuwa dini kama wale wengine. Kama utukufu wa Bwana haupo, tusahau na mambo mengine. Lakini ombi langu ni kwamba utukufu wa Bwana ujae katika nyumba hii. Nguvu za Bwana zijae katika nyumba hii.
Ninatamani watu wakuje hapa viwete watembee. Natamani kuona visiwi wakisikia. Natamani kuona bubu wakiongea. Natamani kuona magonjwa ya kila aina yakiponywa mahali hapa. Kwa sababu gani? Tukiachana na mambo ya Phineas na Ofni, utukufu wa Bwana utajaa mahali hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. It is the time of restoration. It is the time for the glory of God to come back in the house. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati kanisa lirejeshewe utukufu. Aibu ambaye imekuwa nje, Bwana na arejeshe katika nyumba yake. Hallelujah. Heshima ambayo imetoka kwa kanisa, ni wakati wapendwa irejee katika nyumba hii. Na siku ingine ni Redeemed Gospel Church League. Ninatamani watu wa Ishuga wasikie matendo ya Bwana, wakuja mahali hapo wakutane na Bwana. Hallelujah. Wacha niende kwa ujumbe wangu. John chapter 2 verse 13 and 17. Sasa nataka kuhubiri nitoke kwa madhabahu. Kuna vitu vingine ya kufanya. Hallelujah. Now the Passover of the Jews was at hand. And Jesus went up to Jerusalem. And he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves, and the money changers doing businesses. Tusonge mpaka 17. When he had made a heap of coins, he drove them all out of the temple with the sheep and the oxen, and poured out the changers' money and overturned the tables. And he said to those who sold doves, "Take these things away. Do not make my father's house a house of merchandise." Msifanye nyumba ya baba yangu kuwa ni nyumba ya biashara. Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu. Na ninataka ujue ya kwamba hata katika kitabu cha Mathayo chapter 21 verse Matthew 21 from verse 12 to 17. Yesu pia alikuwa anaingia Yerusalemu. Na huu wakati ndio Yesu alikuwa anajiandaa kwa kusalitiwa, kufa na kufufuka. Na alipokuwa akiingia Yerusalemu, aliingia kanisani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoingia kanisani, leo ni kanisani. Biblia sana isemi kanisa, inasema hekalu, temple, tabernacle. So Yesu wetu alipoingia kanisani, alikuta watu wakiuza na kununua. Akakuta watu wakibadilishana pesa. Akakuta watu wakiuza na kununua. Maandiko inasema Yesu alichukua kiboko. Na alipochukua kiboko, alioverturn hizo meza. Alivyo overturn hizo meza, aliwatandika na wakafukuza nje. Tusome verse 16. To those who sold doves, he said, "Get these things out of here. How dare you turn my father's house into a market?" Verse 17. His disciples remembered that it is written, "Zeal for your house will consume me." Zeal ama kujitolea kwa Kristo kulikuwa kuna mconsume. Alisikia vibaya kuona nyumba ya baba imefanyika kama soko. Akakuta wadada wandugu wanahusiana. Na ujue sokoni watu wanaongea lugha ile wanataka. Wanapigana high, wanabadilishana change, wanaambiana mambo ambaye haitukuzi. Na Yesu alipoingia hekaluni alighadhabika. Asubuhi nilikuwa ninasema, nani anaweza ghadhabika kwa sababu ya kazi ya Bwana?
Yaani nani anaweza kuwa na zeal kwa ajili ya kazi ya Mungu ikuconsume mahali ambapo ukiona kazi ya Mungu haiendi vizuri unasema hapa nitalipa gharama. Yesu akusimama aende kuambia watu, akaita Wafarisayo, akaita Wasadukayo. Maandiko inasema ya kwamba alichukua kiboko na akawanyorosha hawa watu. Ni wakati kanisa la Kristo tunapoona kazi ya Mungu haiendi vizuri, tuchukue viboko ya kupiga mapepo na mashetani teke, ili utukufu wa Bwana urudi kanisani. Haleluya! Ni wangapi wanaelewa chenye nasema? Inua mkono wako unisalimie hewani. Haleluya! Haleluya! Ni wakati wa dada wa nyumba hii, ni wakati wa see wa nyumba hii, ni wakati wale wamejawa na Roho wa Bwana waingiwe na Roho ya Yesu, waseme nyumba ya baba yangu haitakuwa soko tena. Ninaenda kuweka vitu sawa sawa, ninaenda kuweka kunyoosha kila kitu. Hakuna mtu ataingia afanye vile anataka, kwa sababu tukiachilia kazi ya Mungu, aibu inaingia katika nyumba ya Bwana. Tukiachilia kazi ya Mungu, hatutauona utukufu wa Bwana. Tutaangaliwa na tutaangaliwa kana kwamba tuko kama tuko pale wako nje, tutaonekana hakuna utofauti. Lakini asubuhi ya leo niko na habari njema kwako ambao uko na siri ya Mungu. You who have you have been consumed with the zeal of serving God, stand and do your work. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati tutalinda kazi ya Bwana. Ni wakati tutalinda madhabahu ya Bwana. Ni wakati tutalinda mchungaji. Haleluya. Ni wakati tutalinda mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani anajua kama mafuta hatulindi, tutaimba hapa, tutapiga kelele hapa, tutaruka kama Masai, lakini utukufu wa Bwana hautakuwa. Maandiko inasema wana wa Israeli walisema endea, endea, endea Ark of the Covenant. Inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa sanduku la agano. Wakasema Wafilisti watatuangamiza, wacha tuendee hekalu la agano, ndio wakiona watatoroka. Na maandiko inasema sanduku la agano lilipofika Israeli, maandiko inasema walipiga kelele, walipiga kelele, walipiga kelele, walipiga kelele mpaka nchi ikatetemeka. Lakini nani anakuambia kelele pasipokuwa na utukufu wa Bwana ni sabule? Kelele ambayo haina roho wa Bwana ni sabule. Kelele ambayo watu wamejichanganya ni sabule. Utaruka kama Masai, uende kwako nyumbani ulale, lakini ufalme wa Bwana utafunga mbingu zake. Tunataka kuona utukufu wa Bwana. Tunataka sanduku ya Bwana ikikuja, tunashangilia Bwana wetu kwa roho na kweli. Tunaimbia Mungu wetu kwa roho na kweli. Tunalilia Mungu wetu kwa roho na kweli. Tunaita Mungu wetu kwa roho na kweli. Tunamwambia Bwana tuko mahali hapa, pasipokuwa na wewe hatuwezi. Oh, haleluya. Wana wa Israeli walipiga kelele. Kumbuka hao ni wana wa ahadi, lakini kwa sababu ya dhambi ya Phineas hakuna kitu ilitendeka. Kwa sababu ya dhambi ya Phineas na Hofni walipiga bure. Hata kama nchi ilipotetemeka, Wafilisti waliwanyorosha vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Bwana wetu ainuliwe, Bwana wetu asifiwe. Tutakaa maisha ile Mungu anataka. Tutakaa maandiko vile inatuelekeza. Tutakaa vile Roho wa Bwana anataka. Tutakaa vile neno la Mungu linatuambia. Na tukikutana mahali hapa, tutauona utukufu wa Bwana. Tutaona ishara na maajabu zikitendeka. Maandiko inasema na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Chukua hizo meza, na akatupa na wakafukuza. Hapo ndio ishara na maajabu zilianza kutendeka. Ni lazima tufukuze vitu vingine kanisani. Ni lazima tulipe gharama. Ni lazima kama tumeokoka tuokoke vizuri. Ni lazima kama tunajua Mungu tumjue Mungu kwa roho na kweli. Tufanye vile Mungu anataka na tutauona wema wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa hili, maono ya mchungaji ni kwamba watu wakikuja hapa wapone. Lakini ukikuja hapa kuna jinsi upako, wewe ni nani? Hakuna tofauti yako na Hofni, hakuna tofauti yako na Phineas, hakuna tofauti yako na wenye dhambi na wakora wale wako nje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lazima tulinde mafuta. Ni lazima tulinde mafuta. Ni lazima tulinde neno la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. For the zeal of the house of his father, he was consumed with what was going on in the church. Akakuja akawaambia, tokeni nje. Ninyi ni watu wa aibu. Ninyi hamjui hii si nyumba ya kuuza vitu. Ninyi hamjui si nyumba ya kubadilishana pesa. Haleluya. Akawaambia tokeni. Shida tulio nayo ni watu waliokuwa madhabahu wanataka kila mtu. Shida tulio nayo ni wachungaji ambao wanataka kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Shida tulio nayo katika nyakati kama hizi, hekaluni, ishara maajabu zilifuatana na yeye. Na hivyo ndivyo maandiko inasema, and these signs and wonders shall follow them that believeth. You were believer, my sister, my brother, signs and wonders must follow you. Ukikuta mtu kwa kasi, ni wewe unafaa kumwombea ndugu Maina, kwa sababu ya utukufu wa Bwana ukiwa juu yako. Ukikuta mtu ako na shida, ni wewe unafaa kumuinua na umwambie yote inawezekana ndani ya Kristo atutiaye nguvu. Haleluya! Hiyo ndio kanisa tunataka. Hiyo ndio kanisa Yesu anataka. Hiyo ndio mbingu imeruhusu kanisa ya aina hiyo. Kanisa zingine za nguvu za giza hazina maana. Kaa kwa Yesu na ukae vizuri. Haleluya! Haleluya! Ni wakati wa urejesho. Mwambie jirani yako, it is the time of restoration. God must restore the glory in the house. God must restore miracles in the house. God must do something in this church. We are sick and tired of being a religious people who are confused and going nowhere. But we are here this morning to declare and declare that the glory of the Lord must come down, must come down, must come down. Kama ni Yesu, mpigie vizuri makofi. Haleluya! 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 Utukufu wa Bwana ukiwa juu ya maisha yako, utakuwa mwombaji, unaombea pasta, unasema akisimama kwa haya madhabahu na mapepo itoke kwa jina la Yesu. Akisimama kwa haya madhabahu na viwete warukaruke kama ndama. Akisimama kwa haya madhabahu wadugu zetu waokoke. Akisimama kwa haya madhabahu magonjwa ya kila aina ipone katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio kanisa tunataka. Haleluya. Na wale wako Ishuga, wale wako Ndeiga, wale wako Thingithu, wale wako Kaviru, wale wako kila sehemu, wakisikia matendo ya Bwana, hakuna mtu ataweza kuambia kujeni, watakuja wenyewe. The glory of God shall announce us. Utukufu wa Bwana utatutangaza. Sio lazima tuweke posters, sio lazima tufanye mambo mengi. Utukufu wa Bwana ukishuka katika nyumba hii, watu wakisikia miujiza, watu wakisikia maishara, watu wakisikia matendo ya Bwana, Watakuja wao wenyewe, na wakikuja mahali hapa, wakikutana na nguvu za Bwana, wataokoka na watapona, na watasema nimeona Mungu wa Ibrahimu hapo Redeemed. Watasema nimeona matendo ya Bwana Redeemed. Watasema kanisa ni hapa, hapa ndio tunaabudu kwa roho na kweli, hapa ndio tunataka Mungu wa Ibrahimu, hapa ndio tunataka Mungu wa Elisha, hapa ndio tunataka Mungu aombaye na anasikia. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. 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 Today that which the cankerworms have eaten, the grasshoppers has eaten, must be restored in the house of the Lord. Hallelujah. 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 Wandanda, tupo katika nyumba hii. Tuko na kina Ana katika nyumba hii. Tuko na kina Dibora katika nyumba hii. Tuko na kina Miriam katika nyumba hii. Tuko na watu wanajawa na Roho wa Bwana. Tuko na watu wamesema sisi tutasimama kwa sababu ya Kristo. Hiyo ndio kanisa Mungu anataka. Haleluya. Ninatamani watu wasikie matendo ya Bwana, watolewe mahospitali wakuje hapa. Kusifu kwetu na kuimba kwetu kutawainua. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nasoma maandiko kitabu cha Nehemia, na maandiko inasema ya kwamba, nafikiri ni Nehemia 8:10 hivi. Maandiko inasema ya kwamba wakati Ezra aliposoma neno la Bwana na akawakumbusha sheria za Musa, maandiko inasema watu walimsifu Bwana, watu walimwabudu Bwana kifundi fundi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kanisa tunataka kuinua mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuje katika nyumba hii urudi vile umeingia. Usikuje katika nyumba hii urudi na magonjwa. Amini Mungu anaweza. Usikuje katika nyumba hii urudi ukiwa na uchungu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Tukimuinua mahali hapa, atashuka na atakaa katikati ya sifa za watu wake. Hiyo inamaanisha namna gani? Ya kwamba tukimuinua Yesu, tumuinue Yesu, tumuinue Yesu kwa sifa, tumuinue Yesu kwa sifa, tumuinue zaidi. Maandiko inasema atashuka na atadumu katikati ya sifa za watu wake. Yesu akidumu hapa ni jambo ngumu kwake. Ni jambo gani ngumu haliwezi? Pigia Yesu makofi. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu ako hai. Haleluya. Na wakati wa Yesu aliingia hekaluni, he came to cleanse the church. Alikuwa anakuja kusafisha kanisa, kutoa uovu wote wa wanadamu, kutoa uchafu wote waliokuwa wakiweka. Hawa watu ninawahurumia kwa sababu doves, sijui zinaitwaje kwa Kiswahili, njiwa zilikuwa za kutoa dhabihu wakati wa Agano la Kale. Mtu ambaye hangeweza toa kondoo juu hana, alikuwa anaruhusiwa kutoa ndavu. Lakini imefika ya kwamba iwezi fika katika nyumba ya Mungu. Inangojea iuzwe kwa pesa iende. Nyumba ya Mungu inakaa katika utupu. Na ndavu inafananishwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Sawa sawa? Roho wa Mungu tukimbadilisha na vitu vya dunia, tutakaa kanisa halina mwelekeo. Tutakaa kanisa halijui linaenda wapi. Lakini siku ya leo tunataka kumwambia Bwana, restore back your glory in the church. The Holy Spirit power of God. Nikimalizia kwa sababu ya muda, Acts chapter 1 and verse 8. Acts chapter 1 and verse 8. But you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria to the end of the earth. Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa, Yesu alipoenda aliachia kanisa Roho Mtakatifu. Yesu alipopaa mbinguni aliachia kanisa uwezo. Yesu alipoenda mbinguni aliacha nguvu za kufanya kazi yake, na hizi nguvu ni za kuponya, kuokoa na kufanya mambo mengi. Na akawaambia, endeni mkakuwe mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na kote kote ulimwenguni. Tuko mahali hapa ili hili andiko litimie. Haleluya. Tuko mahali hapa ili andiko litimie. Kwa sababu tukijawa na Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye ni nguvu za Mungu, hakuna jambo aliwezi tendeka. Siku moja kwa kanisa ambalo nilikuwa ninaabudia, watu walisikia miujiza ikitendeka mahali pale. Watu wakasikia maajabu ya Mungu ikitendeka. Watu walitoa watu hospitali wakawaleta hapo, wakawalaza kwa godoro. Wakati tulikuwa tukisifu Bwana, tunamsifu kwa roho na kweli, tunamwimbia Bwana wetu, tunamwimbia Mungu wetu, nguvu za Mungu zikashuka mahali pale. Ziliposhuka mahali pale, yule mtu aliinuka. Mimi nilikuwa naona kama sanamu ama sioni, sikuwa naelewa. Sababu huyo mtu angebebwa, ungepata mahali pa kumshika. Alibebwa na kondoro kama wakati wa Biblia. Na nguvu za Mungu ziliposhuka, aliinuka mwenyewe. Tukaona kama ni ghost, lakini ni mtu. Na akapona. Haleluya. Kwa hivyo kanisa, wacha tuamini Mungu ya kwamba nguvu za Mungu sikuwe juu yetu. Pigia Yesu makofi. Kanisa ambalo halina nguvu za Mungu, nakwambia wako matatani. Kanisa ambalo halina nguvu za Mungu ni kanisa watu wamehuzunika. Kanisa ambalo nguvu za Mungu hazipo ni kanisa ambalo liko confused. Kwa sababu gani? Mtu akija mgonjwa watamhurumia tu. Lakini nguvu za Mungu, kanisa limejawa na nguvu za Mungu, watasema muleteni hapa. Lete yeye hapa akutane na Jehova. Na hiyo ndio kanisa tunataka. Haleluya. Kanisa ambalo Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Akishuka maajabu inatendeka. Akishuka ishara na maajabu zinaonekana. Akishuka watu wanapona. Akishuka tunaimba kwa roho na kweli. Akishuka tunaimba na tongues. Akishuka tunalala kifundifundi. Akishuka tunaongea na lugha za mataifa na malaika. Akishuka uwepo wa Bwana unakuwa mahali pale. Na siku ya leo ombi langu ni kwamba Mungu wangu, rejesha utukufu katika nyumba yako. Hiyo ndio ombi langu siku ya leo. Rejesha Bwana utukufu katika nyumba yako. Rejesha Bwana Roho Mtakatifu wa Bwana katika nyumba yako. Tunataka kuona ishara na maajabu na miujiza. Tunataka kuona ndugu zetu wakiokoka na kupona. Tunataka kuona kanisa likienda viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Unajua miujiza ikitendeka, miujiza dhahiri, mwenye ametembelewa ataleta watu wengi kanisani. Mtu mmoja ataleta watu wengi kanisani. Na siku ya leo ombi langu ni Roho wa Mungu ashuke katika nyumba hii. Restoration, urejesho ushuke mahali hapa. Utukufu wa Bwana ushuke mahali hapa. Neema ya Mungu ishuke mahali hapa kwa hii kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wako nje wapate mahali pa kukimbilia. Ili kanisa ni mahali pa kukimbilia. Kuna mstari Mungu alitupatia kitambo, inasema, and the house of the Lord will be built upon mountains. Hebu tutafutie hiyo neno, liko katika kitabu cha Isaia, nafikiri chapter 2 hapo.
Hallelujah. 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 God is good all the time. All the time. Hallelujah. But you shall know. Now it shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord of the Lord shall be established on the top of the mountain, and it shall be exalted above the hills, and all nations shall flow to it. It shall come to pass in the latter days that the mountain of the Lord's house shall be established, firmly established as the highest of the mountain, and it shall be exalted above hills, and all nations shall flow to it. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko hili Mungu alitupatia 2002 na tumekuwa tukifuatilia ya kwamba Mungu atainua mlima huu. Bwana Yesu apewe sifa. Upon, juu ya milima ama vilima vingine vyote. Na mlima ukiinuliwa hakuna mtu aoni, hata ukifunga macho tu tambua kuna mlima uko juu. Hata ukiwa mbali utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kanisa, hiyo ndio tamanio letu ama ombi letu. Mungu inua huu mlima ya kwamba watu wakiwa mbali wauone. Utainukaje? Ni kwa maajabu na miujiza ile Mungu atatenda. Ni kwa ibada zile tutafanya. Watu waseme huko nje, endeni Redeemed. Mkisikia hiyo ibada ya kuabudu, mtaenda kuabudu. Na mimi niliwekwa kanisani kwa sababu ya ibada ya kuabudu. Haleluya. Na maandiko inasema watu watasema, wacha tuende katika nyumba ya Bwana tukafundishwe sheria za Bwana ama mausia ya Bwana. Na maandiko inasema, nafikiri ni ukiendelea, inasema watu watakuja vikundi kwa vikundi kwa vikundi. And many people shall come and say, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob, that he will teach us his ways, and that we may walk in his path. For out of Zion shall go forth the law and instructions, and the word of the Lord from Jerusalem. Hallelujah. Hiyo ndio maono ya mchungaji, ya kwamba watu waseme kwa vikundi kwa vikundi, twendeni katika nyumba ya Bwana tukafunzwe mausia ya Bwana, tukafunzwe neno la Bwana. Hiyo ndio kanisa. Bwana apewe sifa. Na asubuhi ya leo, asubuhi njema, tunataka kumwambia Bwana, rejesha utukufu Bwana katika nyumba yako, rejesha miujiza katika nyumba yako Bwana, rejesha neema katika nyumba yako Bwana, rejesha kibali katika nyumba yako Bwana. Saidia yote ni chana na Roho yako Mtakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya, haleluya. Yesu wetu ni mwema. Yesu wetu ni wa ajabu. Ukijawa na Roho Mtakatifu ndani ya mandugu, ukuwe na jirani yako karibu, ni wewe utamsaidia katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo katika nyumba hii ninatangaza kukuwe na miujiza ya dhahiri katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja ambaye ameingia katika nyumba hii siku ya leo mgonjwa, hatatoka mahali hapa akiwa amepona katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai.